Karibu mtazamaji wa ITV katika kipindi chetu kizuri cha Art and Lifestyle. Mimi naitwa Neema Kibanda, tuwe pamoja tujifunze. Leo tunaangalia umuhimu wa kuwa na studio kwako wewe msanii, wewe mchoraji, wewe unayopenda kuchora, lakini pia wewe unayopenda kutunza kumbukumbu kutoka kwa wachoraji mbalimbali. Ni vizuri kuwa na studio yako au maktaba hivyo ambao utakuwa unatunza kazi zako mbalimbali kwa ajili ya kutoka kwa watu wengine ama zile ulizofanya wewe mwenyewe. Mgeni wangu wa leo mtazamaji, nitakuwa na Profesa Elias Jengo. Yeye ni mtaalamu, yeye ni mwalimu, mkufunzi, anasema ni mstaafu, lakini pia bado anaendelea kuchapa kazi, lakini hapa ni studio kwake. Safari yangu kubwa imekuja kwenye studio hapa ya Profesa Jengo. Prof, karibu sana katika kipindi chetu cha Art and Lifestyle.
Asante sana Neema, karibuni sana.
Nashukuru Prof, nimeshawaambia watazamaji tunaangalia jinsi ya umuhimu wa kuwa na studio yako, kuhifadhi kazi zako ama sehemu pia salama ya kufanyia kazi zako, kwa sababu wewe ni mkuu kwenye hivi vitu na tumaini leo atapata nondo za kutosha kutoka kwako.
Sawa sawa. Nashukuru sana Neema kwa kufika hapa. Hapa ni pakubwa zaidi kuliko studio yangu ya zamani. Kwa hiyo ni mahali ambapo ni ofisi, ni studio, ni workshop, kila kitu cha sanaa kinafanyika hapa.
Wasanii wengi hawana studio. Unafikiri kwa nini hawana na shida iko wapi?
Ni kweli ni shida, ni shida kubwa, kwa sababu mimi ni mwenyekiti, nilikuwa mwenyekiti wa shirika lile la Nafasi pale Mikocheni. Pale tuna studio kama 20 na zaidi ambazo tunawapangisha wasanii, lakini wengi huwa hawana nguvu ya kulipa. Inasikitisha sana, na tunawapa miaka 5. Baada ya miaka 5 watoke, waingie wapi? Jambo la kusikitisha, miaka 5 ukimtoa yule mtu hujui anakwenda wapi. Unaona? Kwa hiyo jambo kubwa ambalo mimi naona kwamba lina matatizo kwa wasanii wetu na pengine wasanii wengi duniani ni kukosa studio, mahali ambapo mtu anaweza kuwa na faragha ya kufanya kitu ambacho anakitaka katika kuchora na vitu vingine. Hii ni kitu ambayo watu wengi wanaikosa na inasikitisha.
Prof, ni kwamba hamwafundishi kule shuleni kwamba kuna wakati kunakuwa na maisha ya kujitegemea, mjitegemee wenyewe, ama inakuwaje? Kwa nini hawana mwamko huo wa kujitegemea mpaka miaka 5 inafika anatolewa kwenye jengo, sasa ondoka, nenda akajitegemea, anakuwa hawezi kujua aanzie wapi?
Wengi ni wasanii ambao bado ni wachanga, aidha anaishi na wazazi nyumbani, ama yuko hapa kutoka nyumbani kwa mbali, yuko hapa na chumba chake kimoja na sebule. Wengine wanachora kwenye sebule pale, rangi zinamdhuru kwa ajili ya harufu kali na hivi. Kwa hiyo kuna tatizo hilo. Kuna wengine wanajimudu, wana nyumba zao, wana mahali kama hivi studio, lakini wengi chipukizi hawa wazuri sana wana shida hii, wana shida kubwa ya kupata mahali pa tunawasaidia sana pale Nafasi kwa miaka 5, alafu tunaambia bwana, mradi umekaa miaka 5 kama ukupata senti za kutosha kuwa na studio, ni bahati mbaya.
Kwa miaka 5 lazima mtu ajipange.
Bahati mbaya kabisa. Miaka 5 ajipange, anajua kwa nikitoka hapa nitakuwa na kibanda changu mwenyewe ninachora.
Lakini pia Prof, kumekuwa na shida kwenye hizi michoro eh? Kuna sema gharama labda zinazosababisha labda wale wachoraji wakashindwa kuuza kwa wingi ili labda wapate pesa wajiwezeshe.
Ni kweli, ni kweli kabisa, unasema kweli. Watanzania hawana utamaduni wa kununua kazi za sanaa, hasa za kuchora.
Sasa Prof, nafikiri ni makusudi ama tatizo ni ile kiwango cha gharama?
Mimi nafikiri ni gharama na pia upenzi, kwa sababu Unaweza kukaa na msanii ukamlipa kidogo dogo, mwisho ukachukua picha ile, kwamba niwekee picha yangu hii, nalipa kidogo dogo mwenye alafu naichukua.
Inawezekana hiyo pia eh?
Inawezekana vizuri kabisa kabisa.
Makubaliano
Sasa jambo hili halifanyiki hapa petu,
la,
ambalo ndio
kama alifanyiki Prof, nadhani halijatangazwa kwamba kama umeipenda hii inabidi ulipe labda kila mwezi hicho kiasi fulani. Na pia inawezekana pia kutoamini, inawezekana nikalipa kiasi fulani alafu kumbe mwenzangu mwenye keshi yake akaja akaipenda ikauzwa mara ya pili.
Hiyo haiwezekani. Mtu akisema mimi nataka kazi hii, unaiweka pale hata mwaka mmoja, pole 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 pole. Kuna kazi mtakwenda iona nyumbani pale imekaa muda mrefu sana, yuko kijana anaipenda sana, na mpaka leo namwekea mwaka wa pili
Anailipia miaka miwili.
hajalipa hata senti moja,
Kwa ameiweka ili iweje?
mwenyewe namwekea tu, lakini kwa mapatano kwamba ikiwa atatokea mteja tumruhusu aichukue, lakini mimi naamini siku moja utapata nguvu uje uichukue.
Unaiuza milioni ngapi Profesa?
Milioni 4.
Milioni 4 picha moja ya ukubwa wa saizi ngapi?
Picha moja milioni 4, kwa sababu rangi zenyewe tubu moja 20,000.
Uliotumia kwenye hiyo picha.
Tubu moja tu, hiyo rangi moja nyeupe ama nyekundu. Kwa hiyo ni kitu cha gharama sana.
Na uliichora kwa muda gani?
Unaweza kuchukua wiki 3, unaweza kuchukua mwezi.
Hii picha yetu ya milioni 4.
Hii yangu hii nimechukua karibu miezi miwili,
Miezi miwili picha moja.
ni kama kila mwezi milioni 2. Gharama si kitu sana, lakini ni ule upenzi wa kile kitu, kwa sababu msanii pia mchoraji anaweza kusema bwana, hapa ulipofika sawa, chukua. Kuna huyu mtu ana moyo hasa wa kitu hiki, na wasanii wengi sana unajua wanapenda mtu ambaye anapenda kazi zao. Akipenda kitu anamwambia tafadhali chukua, hizo nyingine potelea mbali. Anaona raha kwamba bwana huyu atanitangaza huko anakokwenda.
Anakwenda.
Kwa hiyo kuna jambo hilo, na mimi nalifanya mara nyingi. Kuna watu wananunua picha ambayo hawajamaliza, naambia basi chukua, wewe umekuwa ni fani wangu, wewe endelea. Kwa hiyo tatizo la kukosa studio kwa vijana wetu ni kubwa, ni kubwa sana. Wana ari ya kuchora na hivi, lakini anajiuliza nitachora wapi? Utachora sitting room na ghasia za rangi, harufu kali ya rangi na hivi, inakuwa tabu, inakuwa tabu kusema kweli.
Prof, kwa sababu uko kwenye hii kazi muda mrefu sana na hawa wote wachipukizi, wanaochipukia na wale wengine chuo, wote walipita mikononi mwako. Ili kuwasaidia, hamjawahi kufikiria sasa, kwa sababu ushasema wanakaa chumba kimoja, wengine labda hakuna nafasi, hamjafikiria kuwatengenezea center labda kama wanavyofanya wale wachongaji wa vinyago pale Mwenge, yaani wao na wao wana senta yao, ukiacha hiyo ya kulipia labda gharama kubwa ambayo ipo sasa nafasi, na yenyewe umesema ina vyumba 20, ina maana haiwezi kujaza wengi. Mpate eneo kubwa kama la Mwenge vinyago vile, mkawaweka wote wachoraji wa sanaa hii.
Bado unajua ni wazo zuri unalosema, kama tungekuwa na chombo, na chombo hiki mimi nafikiri kipo, kama BASATA wangekuwa na utaratibu wa kusema katika kiunga hiki tunaweka studio, hizi ni studio za wasanii, njoo ni mchore. Kuna wengine wanakuwa na makumbusho pale, lakini chini ya mwembe. Kwa hiyo hali ya hewa ikiwa mbaya inakuwa ni matatizo. Lakini BASATA mimi nafikiri pengine hawana wazo hilo, lakini ningewaomba sana BASATA wafikirie hali ya hawa wasanii, kwamba wengi tunao na ni wananchi na wanauza kazi zao, wanajinufaisha wenyewe na nchi. Tuwafanyeje ili waweze kujimudu? Wachongaji wa Mwenge pale Walikuwa na matatizo, naona kidogo yamekwisha, kwamba je, hii ni mali ya nani, ya wauzaji ama ya wasanii? Naona mambo yamekwisha vizuri, lakini sasa wachongaji wengi hawako Mwenge, wako majumbani, wale ni wachache wachache sana pale.
Lakini angalau Prof wameweza kukaa zaidi ya 20 pale, wanafika 100 pale.
Ni kweli, ni kweli, na ndivyo tunavyofanya pale Nafasi. Nafasi palikuwa mpaka leo wanaojiweza wanakuja, wengine wanataka mahali padogo, fedha chache, wengine wanakuwa wawili watatu katika studio moja.
Na inaruhusiwa kushare.
Inaruhusiwa sana kushare. Kwa hiyo mimi ningependa kuambia watu wa Dar es Salaam kwamba wakiweza waende Nafasi kupata studio za kulipia, kwa sababu sidhani kwamba majumbani humu wanaweza kufanikiwa, watakuwa ni wachache sana. Lakini studio ni kitu muhimu sana kwa msanii. Huwezi kufanya kazi bila studio, inakuwa tabu. Kukaa chini ya mwembe sawa kama unachonga, lakini hali ya hewa inaweza kukutesa.
Hasa kwa mchoraji.
Jua kali, jua kali, mvua na hivi majira yetu. Pia usalama, vitu kupotea, upepo na vitu vingine kama hivi. Na msanii akifanya kazi hapendi kuona watu wanamtazama, anapenda kuwa peke yake. Kwa hiyo ukiwa chini ya mwembe watu wamekuzonga na kutazama na hivi, wengine wanakuuliza hiki nini hiki, huwezi
Unaweza shindwa
kustahimili matatizo ya maswali. Kwa hiyo ni kweli kuwa na studio ni lazima kwa artist. Mwito wangu binafsi, mimi ninaheshimu sana BASATA kwamba wanaweza kuwa na uwezo wa kutafuta mahali na kusema hapa pana vyumba jamani, njoni mjistiri kwa bei nafuu sana. Kila ukiuza kazi unatoa senti, kila ukiuza kazi unatoa senti.
Umesema kila wakiuza kazi unaweza ukatoa senti. Nafikiria pia kwenye hiyo changamoto iliyopo hapo kuna usimamizi wa kwamba leo Neema na picha zangu 4 kwenye studio yangu hapa nimechora picha 4. Kuna mtu ambaye anasimamia hizi kazi za kuona kwamba leo nimeuza picha ngapi?
Hakuna, lakini
Na nikisema sijauza Prof.
utaratibu unaweza kufanywa kwamba nyinyi mko katika vyumba hivi na hatujui kwamba kila mtu atauza kazi ngapi kwa mwezi. Kwa hiyo tutakuwa na utaratibu huu ili kila mtu ajue akiuza hiki sisi tunajua, na inawezekana pia hiyo inawezekana bila wasiwasi. Jambo jingine zuri ni kuwezeshwa na serikali kama wenzetu wa nchi za Norway. Norway serikali yao ina mpango mzuri kwa wasanii kwamba ofisi zote za serikali ziwe na kazi za wasanii. Kwa hiyo ninasema hivi, bila shaka utaniona wanahusika wizarani utamaduni kwamba wasanii wa Kitanzania wanataka kuwezeshwa kwa mpango maalum wa serikali kama Norway.
Lakini pia Prof, na mimi ombi langu lingine kwa upande kwa niaba ya watazamaji, hizi sanaa tunazipenda sana, lakini shida inakuja kwa gharama zake.
Ndio,
Sawa, unatumia nguvu nyingi, unatumia muda wako mwingi, lakini hakuna jinsi ya ili tuweze sasa kuzipigia debe watu wazipende wazinunue.
ni kweli, ni kweli.
Hakuna jinsi ya kutengeneza labda picha hata labda ndogo ndogo ambazo hazitakutumia muda miezi, mwezi. Yaani kwa mfano ya kuchora siku moja umemaliza hizi picha za aina hii ambazo zitakuwa kwenye gharama ya chini. Tuanze na hizi kwanza, tuziweke kwenye gharama ya chini ili Watanzania wengi waanze na hizi, wale wanaoshindwa kununua hizo za gharama kubwa. Lengo si kupromote hii kazi.
So sawa.
Hapo unaonaje Prof?
Unajua siri ya wasanii wengi wanataka kulinda Baadhi yao
Mm.
wanapenda kufanya kazi kwa muda wao, kusema kwamba leo nataka mpaka saa 12 kazi hii imekwisha ili nimuuzie fulani.
Mm.
Kwa wengi hawafanyi hivyo.
Okay.
Kule kufanya kazi kwa upesi upesi.
Mm.
Kuna kazi inaweza kuchukua miezi 2, miezi 3 kama ile pale.
Hiyo ya kwako hiyo umechora nini Prof?
Ni kazi mpya, kazi mpya ile. Hiyo nimechora wakati wa kufungiwa nani mwaka jana, wakati watu wamefungiwa, watoto hawaendi shule, shauri ya ugonjwa huu.
Mm.
Mimi nikapata nafasi hapa, kila nikiamka ninachora karibu miezi 2 3.
Mhm. Na inamaanisha nini ile picha?
Ile ni matatizo ya ugonjwa wetu, ina maswali.
Maana kuna dada, kuna nani? Mm.
Picha ile ina maswali, ugonjwa huu umetengenezwa na binadamu ama umeporomoka kutoka mbinguni?
Mm. Mm.
Unaona, kama umetengenezwa na binadamu, unamwona huyu malkia aliyevaa korona.
Mm. Mm. Mm.
Kama umetengenezwa na binadamu sawa, lakini kuna nchi kama Tanzania, umeona mkono hapo umeshika jani.
Mm. Mm. Umeshika jani na kuna kitu kinachuja kwenye ile duara.
Kama ni yai lilokuja likapasuka hapa na wadudu, kuna nini? Umeona alama ya yai pale limepasuka lile na vidudu nani hiyo ni kusema kwamba labda umetoka nje ya dunia, lakini kama umetengenezwa na binadamu, mfano ni yule mama aliyevaa korona, maana jina la korona ni kama taji
Mm. Kwa hiyo ile ni yai limepasuka. Mm. Zimezagaa. Mm. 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 Mm.
Na mkono unaonyesha jinsi Tanzania ilivyomudu kujikimu.
Mm.
Hiyo haijaonyeshwa hadharani, tutaionyesha hadharani mwezi wa 11.
Leo watu wameiona, lakini hapa kwenye kipindi chetu wanatuangalia sasa hivi wameiona, wamepata bahati ya kuiona mapema.
Watu wa ITV wataiona kabisa, watakaoiona katika nani kipindi hiki inakuwa ni bahati, lakini kuona ana kwa ana itakuwa tarehe 2 mpaka tarehe 22 Novemba mwaka huu, panapo majaliwa.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, sasa ile pia ina gharama kwa sababu ya rangi nyingi na ukubwa wa picha.
Mm.
Hiyo canvas nyuma yako ya mgongoni hapo, ikiisha hiyo itakuwa zaidi ya milioni 5.
Mm. Du.
Na tunasema hivyo kwa mtu anayefahamu gharama ya vifaa anasema ni sawa, na watu wanaopenda vitu hivyo anasema mimi nainunua milioni 5, kesho kutwa anaipeleka kwenye mnada.
Mm.
Kuna mnada wa picha Nairobi, kuna mnada wa picha Ulaya
Ah, hivi unaruhusiwa leo kuweka picha yako yoyote?
kabisa. Kisha iuza hii, amenunua kwa shilingi milioni 1, 2, 3, katika mnada inaweza kwenda mpaka milioni 10.
Mm. Mm. Mhm.
Nilikuwa na kijipicha kidogo nimekiuza mwaka 69. Mara vijana wakaniita katika mitandao, mzee, kuna picha umeichora mwaka 69 imenunuliwa London kwa milioni 15.
Mm.
Kijipicha kidogo tu hapa kilinunua kama shilingi 30,000 ama 40,000. Lakini sasa kuna wataalamu ambao wanajua sasa picha hii nimekaa nayo miaka 20 na mwenyewe yu hai na mwenyewe namfuatia katika mitandao.
Aliinunua. Mm.
Alichora.
Okay.
Ukigugo jengo pale hakuna siri, kila kitu utakiona.
Mm.
Kazi zangu zote tangu labda mwaka 69. Unaona hivyo?
Mm.
Kwa anatumia ile kuuza picha yake kwamba hii inatoka kwa msanii wa siku nyingi,
Mm.
huyu ni msanii wa siku nyingi, picha yake ni hii. Kwa hiyo yule mama wa Kiingereza alinunua, simfahamu, alinunua picha yangu kwa shilingi 30,000 hapa mwaka 69, amekaa nao Uingereza, akaipeleka kwenye mnada, ikanunuliwa na Mnigeria
Mm. Mm. I say?
pauni 5,000, milioni 15 za Kitanzania. Manake nilipoambiwa mimi, niliandika Ulaya pale London, nikamkuta huyu mama akasema ni kweli picha yako tumeinunua, tumepiga mnada na alinunua ni Nigeria, yuko hapa London.
Mm.
Kazi yake yeye ni kununua picha kutoka kwa Waafrika tu wasanii. Basi hiyo ndio kazi yake, hatujui atazipeleka wapi baadaye.
Mm.
Kwa hiyo ni biashara kubwa, ni biashara kubwa hii, na watu wengi wanasema kwamba Tanzania hatuna sheria kama walionao mkoa wa California Marekani, kwamba Neema ananunua picha kwa Jengo.
Wow. Mm.
Neema akipeleka mnadani anatakiwa kurudisha pasenti fulani ya hela za ziada alizopata mnadani.
Kwa yule, kwa mchoraji.
Kampa Jengo ya shilingi 10, kule alipata shilingi 100.
Mm.
Kwa hiyo kidogo amrudishie msanii. Sheria hiyo Tanzania hatuna.
Sasa yule kule, kama kule kuna ile sheria Prof, ukuona mm.
Unaona, kama sisi tungekuwa na sheria ile alafu tukatumia ofisi yetu ya Commonwealth kwamba jamani, kwa sheria zetu za Tanzania msanii wetu akiuza picha mahali popote, anenunua anatakiwa kulipa kiasi fulani.
Mm. Angeleta. Ah.
Hiyo ipo mkoa wa California Marekani, na inalinda sana wasanii, kwa sababu ukija kwangu nasema mimi mzee Jengo nataka picha, pengine lengo lako ni kuipeleka kwenye mnada, na nimeona picha zangu nyingi katika mnada Nairobi, katalogi iko hapa nayo.
Mm. Mm.
Picha nilizoziuza mwaka 2005 wenyewe wamezipeleka katika mnada, wamepata senti, hao wametoka nchini labda wako makwao. Kwa ni biashara kubwa, ni biashara kubwa, na ndio maana bei ya vitu hivi inakuwa kubwa sana, kwamba mimi nauzia watu picha bei ndogo ili wasipate tabu, lakini anayenunua ananiona mimi mpumbavu, kwamba we mwacha ajue huyo anakuwa nao mnadani.
Mm.
Picha inakwenda mpaka mabilioni.
I see.
Lakini ningekwambia gharama za picha moja ndogo inchi 18 kwa inchi 24, futi 2 kwa futi 1.5, ya msanii mmoja Mdachi alioichora mwaka 1000 kabla kufa kwake.
Mm.
Naona alikufa mwaka 1881 huyo. Picha ile imenunuliwa na Mjapani kwenye mnada kwa dola milioni 90. Akaambiwa yule Mjapani, milioni 90 picha hii utaiweka wapi? Anasema hii naipeleka benki ikakaa ndani ya masanduku, baadaye nitaitoa niuze. Sasa watu washabiki wa mambo haya wanajua thamani ya vitu hivi.
Mm.
Ndio maana watu wengi wasanii ukimwambia bwana, hii picha hii mimi nina shilingi 50,000, asema hata kidogo. Picha hii 500,000, kaishajua kabisa picha hii nikikupa 50,000 unaweza kupata milioni 7 kwa picha hii.
Mm.
Umenipata eh?
Mm.
Hiyo ndio biashara ya vitu hivi.
I see.
Kwa hiyo inakuwa tabu sana kujitolea msanii kwa sababu mimi niko Tanzania, nauza ndugu zangu Tanzania kwa bei chee kabisa. Wengine watakucheka kuona huyu haelewi mambo yatakayotokea hapa, kwa sababu yeye anafanya hivyo, lakini wenzake unazipeleka nje zitatoa mara 10 ya bei aliyotoa.
I see.
Na hiyo ni dunia nzima, sio sisi tu.
Kwa hapo ni umuhimu sasa ule wa kuwa na, ukiwa na maktaba yako unaweza kuweka kumbukumbu nyingi za kutosha.
Sawa sawa.
Unaweza kutumia kama studio ya kuchora kazi zako, na pia unaweza ukaitumia kwa kuhifadhi kazi za wengine. Labda cha mwisho kabisa, unatamani kuambia nini watazamaji wa ITV na wanafunzi wako?
Watazamaji wa ITV, hasa wazazi, Tanzania ina vijana ambao wana vipaji vizuri sana, lakini kwa kutokuelewa wazazi ama kuogopa, inakuwa tabu kuwaruhusu vijana kuchukua fani hii maishani mwao. Kwa hiyo wito wangu mimi ni kusema wazazi tuwape nafasi wanafunzi wafanye mambo haya, na sisi tuwe tutajwe duniani kama tumetoa wasanii mahiri na hivi kama Ulaya.
Wazazi wamesikia na wameelewa. Prof, mimi nikushukuru sana kwa sababu tumekuwa na muda mzuri sana kwenye kipindi chetu hiki cha Art and Lifestyle.
Asante sana, na mimi nakushukuru kwa kuja. Ni kweli, asante.
Na umuhimu zaidi zaidi watu watunze picha. Picha ni dili, ipo siku inaweza ikamtoa mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ikamfanya akawa milionea ghafla.
Sawa sawa, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Mtazamaji, ni kushukuru sana kwa sababu umekaa na sisi, umetufuatilia, umeweza kumsikiliza Profesa Elias Jengo. Yeye ni mtaalam sana, ni mwalimu pia mstaafu, lakini ameniambia Prof anaendelea kufundisha na hapa nyumbani kwenye studio yake pia anaendelea kufundisha somo hili la uchoraji, lakini pia wanachora michoro mbalimbali na kwa staili tofauti tofauti, na mimi alinifundisha staili ya collage. Nafanya collage nzuri sana. Na hapa leo tumezungumza jinsi ya kuwa na studio yako, ukafanya kazi zako vizuri nyumbani bila usumbufu, lakini pia ukaweka kumbukumbu nzuri ya picha zako ulizozinunua pesa nyingi miaka mingi iliyopita. Ukiziweka kwenye kumbukumbu yako, ipo siku ukitokea hiyo minada inaweza ikakufanya wewe ukawa milionea kama Prof alivyozungumza hapa kwenye kipindi chetu hiki. Mimi naitwa Neema Kibanda na kushukuru sana sana na kutakia utazamaji mwema vipindi vingine vinavyoendelea hapa ITV Superbrand.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.